Yawezekana kwenye maisha yako unaamini umeshawahi kukiona kila kitu. Basi leo wacha nikwambie kitu kimoja. Imani yako inakudanganya, wala hujamaliza vyote kuviona. Nasema haya kwa sababu leo nakupeleka nchini Kongo nikukutanishe na moja kati ya kijana mwenye umri wa miaka 32 tu, ambaye yeye ameamua kufunga ndoa. Lakini si kufunga ndoa na mwanamke mmoja kama vile ambavyo tunafahamu ndoa inavyofungwa, kwa sababu ndoa ni muunganiko wa watu wawili waliamua kuwa kitu kimoja kwa maridhiano wao wenyewe bila kufosiwa na mtu mwingine yeyote yule. Basi kijana huyu ameamua kuoa wanawake watatu kwa wakati mmoja, na ndoa ikafungwa, mwanaume mmoja, wanawake watatu. Hivi unafikiri nini kilitokea? Na kwa nini bwana huyu kutoka Kongo ameamua kuoa wanawake watatu tena kwa wakati mmoja? Najua kuna maswali mengi yanaibuka kichwani mwako, lakini acha nikupumzishe, wala usichoshe akili yako. Kikubwa ungana nami tuweze kujua ukweli wa kijana huyu mdogo tu mwenye umri wa miaka 32 kuamua kuoa wanawake watatu kwa mpigo. I say, dunia ina mambo. Kisa chetu kinatukutanisha na bwana mmoja anaitwa Wizo kwa jina maarufu nchini Kongo. Huyu bwana ni mfanyabiashara wa hapa za pale, anaaminika, pesa ipo, hakuna kinachosumbua. Stori inatuambia kwamba Wizo siku moja kwenye pilika za hapa na pale alipokuwa kwenye mitandao hasa Facebook, alikutana na mwanamke mmoja anaitwa Natalia. Anasema kwamba urafiki ulianza, wakachate, mwisho siku wakapendana, upendo ukaota mizizi ukawa mkubwa, ahadi yao ikawa ni moja tu, wanatamani siku moja wawe kitu kimoja, waishi pamoja, yani wafunge ndoa, wawe kama mke na mme. Lakini kukutana kwa Wizo pamoja na mwanamke huyu kulikuwa kuna ugumu fulani, kwa sababu Wizo yuko busy na michakato ya kibiashara hapa na pale, yanatulii. Lakini wote kwa pamoja walionyesha kupendana sana, na hiyo haikuwa sababu ya wawili hawa kushindwa kuendeleza upendo wao. Kiukweli penzi lilinoga, penzi likawa tamu kwenye mitandao kwa mawasiliano, lakini watu hao walikuwa hawajawahi kukutana hata siku moja, ila walichokuwa wakikifanya ni kutumiana picha tu kila siku. Bebu, uko wapi? Unafanya nini leo? Niko hapa. Kiukweli mapenzi yalikuwa ni matamu, na hiyo ikazidi kuwashawishi kila mmoja aingie kwenye ndoa na mwenzie. Siku moja bwana Wizo mambo yake yalipokuwa yamekaa sawa, akasema leo amepata nafasi ya kwenda kumtembelea mpenzi wake ambaye kwa sasa kuchati tu kwenye mitandao inatosha, wacha leo wakakutane live kabisa. Moja kwa moja akafunga safari hadi nyumbani kwa mpenzi wake. Lakini alipofika pale nyumbani alistaajabu, yani hakuamini. Alipoingia ndani mle alikutana na wanawake watatu ambao wote wanafanana. Akaanza kujiuliza. Kiukweli hakuelewa ni yupi aliyekuwa akizungumza naye, ni yupi mpenzi wake, ni yupi wanapendana. Yaani kwa kifupi, mwanamke aliyekuwa akichati naye kama mpenzi wake, mchumba wake, waliyependana sana na kupeana ahadi za kuoana, kumbe bibi huyu nyumbani kwake alikuwa na pacha. Tena pacha si mmoja, pacha wawili. Yaani kwenye familia yao walizaliwa mapacha watatu, Kulwa, Doto na Tatu. Na wote walikuwa ni mabinti na wote ni wazuri wa sura ya kuvutia na ya kupendeza. Hapo kiukweli bwana Wizo alichanganyikiwa hata kuelewa, na akawa anajiuliza maswali mengi kabla mpenzi wake hajamwambia mimi ndiye. Kaanza kujiuliza, hivi ni nani niliyekuwa nikizungumza naye na ni nani mpenzi wake? Wizo alihisi kama anaota, lakini huo ndo ukweli wenyewe, macho yake hayakumdanganya. Alikutana na wanawake watatu, wote wana sura moja, wote wanafanana kwa kila kitu, lakini yeye alikuwa amekubaliana na mwanamke mmoja na maisha yao yote ya uchumba, hata siku moja mpenzi wake hakuwahi kumwambia kwamba wao ni mapacha. Lakini basi utata huo ukaisha na mambo yakawa sawa kabisa. Na mapacha hawa watatu wote pia wana majina yanaendana endana, Natalia, Natasha na Tegi.
Wote ni wanawake wazuri kiukweli. Nadhani unawaona katika video hii na picha zao walivyo na uzuri wa kuvutia na wa kupendeza. Lakini Bwana Weasel alipokaa peke yake kila siku, hili ni jambo ambalo likawa linamuumiza sana. Je, atawezaje kumwoa mwanamke mmoja na hawa wengine wawili atamwachia nani? Mbona wanaonekana ni wanawake ambao ni ndugu wanaopendana sana, na kama akimwoa mmoja itakuwaje? Akapata wazo, hivi haiwezekani yeye kuoa wanawake wote watatu na kuishi nao? Kwani kuna ubaya gani? Mbona ni mapacha watatu hawa? Alipopeleka wazo kwa mpenzi wake ambaye ndiye waliokubaliana kabla hata ya kuonana, hilo wala halikuwa na utata, kwa sababu naye alishirikisha dada zake. Dada zake wakasema hiyo sio kesi, tuko tayari kuolewa na huyu mwanaume, hivyo wote watatu, huyu ndiye atakayekuwa mume wetu. Ni jambo ambalo lilikuwa gumu mwanzoni, lakini Weasel kwa sababu yeye ndiye mtu aliyetoa wazo la kuwaoa wote watatu, kwake haikuwa na ugumu. Akaenda kutoa taarifa nyumbani kwa wazazi, walihisi anachanganyikiwa na wala hawakuwa tayari kumkubalia kwa ombi lake kwamba anataka kuoa wanawake ndugu kutoka familia moja na ni mapacha. Ukiachana na wazazi kutokukubaliana naye, hata pia tamaduni za Kiafrika sidhani kama zinalizia jambo hili, linaonekana ni jambo la ajabu kweli kweli, ni la kukiuka baadhi ya miko na tamaduni fulani. Lakini Weasel alikomaa na msimamo, ni lazima awaoe wote watatu. Roho yake ilikuwa ikimsuta na ikimuuma sana, kama atamuoa mmoja hawa wengine itakuwaje? Kiukweli Weasel alikuwa na moyo wa kipekee. Jamii kiujumla haikupendezwa na maamuzi yake. Sio wote waliokubaliana naye, lakini wako baadhi ya watu ambao waliungana naye mkono, ila Weasel hakubadilisha msimamo wake. Mwisho wa siku tunasema kwamba hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Mipango na taratibu za Bwana Weasel kufunga ndoa na wanawake watatu imepamba moto na imetimia kwa asilimia zote. Weasel akaingia kanisani. Kiukweli, japo ndoa yake haikuwa na watu wengi, kwa sababu kundi kubwa la watu limemuona kama Weasel ni mtu wa ajabu sana, lakini Weasel upendo ulizidi kipimo, akasema hana jinsi, watakaomsapoti wacha wamsapoti, watakaompinga wacha wampinge. Hivyo ni kundi dogo tu la Weasel lililomuunga mkono yeye kufunga ndoa na wanawake watatu. Lakini kwa upande wa mapacha hawa hawakuonyesha na shida. Siku ya harusi walionyesha wako na furaha kweli kweli, na wameridhia kwa 100% kuolewa na mwanaume mmoja, tena na kijana kabisa. Licha ya kuwa na watu wachache, ila ndoa hii ilipendeza, ikavutia, ikaleta furaha kwa wote waliohudhuria. Bwana Weasel alipata nafasi ya kuwavisha pete na kula kiapo kwa wanawake wote watatu, na wanawake wote watatu walipata nafasi ya kumvisha pete kwa pamoja na wakala kiapo, wako tayari kuishi naye kwenye shida na raha, yaani mpaka kifo kitakapowatenganisha. Hadi hivi sasa mimi ninapozungumza na wewe, nchini Kongo, Bwana Weasel mambo ni safi kabisa, na wanawake zake watatu maisha yanaenda na hakuna shida kabisa. Furaha imetawala ndani ya ndoa hii, amani kama yote. Vipi unayenitazama na kusikiliza kisa hichi? Nina imani una kitu cha kusema, unatamani kusema jambo lolote lile, basi nakukaribisha, andika komenti yako hapo chini. Ila nikukumbushe tu, mapenzi hayana jaji. Linux alisema kwamba hakuna mahakama ya mapenzi. Hii inaitwa Bongo Leo. Tukutane kwa wakati mwingine, usisahau kusubscribe chaneli yetu.